Kadhaa ama muda fulani, siku unaondoka zako kwenye hiyo nyumba, unaondoka kwa kuikashifu. Haijalishi hiyo nyumba ilikuwa ina umeme, haina maji, ama ilikuwa haina rip, haijafanywa mambo mengi sana zile finishing, lakini kuna namna unatakiwa ukiondoka uikashifu nyumba ambayo ilikuwa inakustiri, ama hii ni sehemu ya kuchagiza. Sasa kama ni machagizo haya, ni machagizo ya aina gani? Labda tuanze hapo kwa Kaduguda. Kaduguda bana, Yanga wameondoka, naona kabisa sio vizuri katika uwanja wa KMC. Ni kama vile sasa
Wameondoka Chamazi au KMC?
wameondoka Chamazi na kuhamia KMC, lakini wameondoka Chamazi kwa namna ambao wanaendelea kukashifu sana ule uwanja. Wanaukashifu sana uwanja gani kwanza ule una mambo kadha wa kadha, viti vyake vidogo kama vya watoto wa chekechea, lakini kumbukwe umewastiri sana ule uwanja. Kuna namna TFF waliweka mipaka jinsi na namna ya kuongea kwa wasemaji. Sasa hii tuiweke sehemu ya kuchagiza mashabiki wa Yanga waendelee kupata burudani, ikiwa ni sehemu ya wao kutengeneza mazingira ya kuhamia KMC, ama wanakosea wanavyofanya hivi. Kwa uzoefu wako unaonaje Yanga kuondoka kwao Chamazi na kashfa hizo?
Kama zipo kweli, maanake mimi kama zipo okay.
Zipo, niamini mimi. Toa neno kama zipo.
Mimi mara nyingi sana hapa kwenye vipindi vyetu vingi sana nimeongea kwamba Tanzania, yani kwa maana ya soka letu la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, tatizo kubwa ni management.
Ndio. Ndio. La Tanzania. Ndio.
Management za klabu zetu zina matatizo mengi, lakini kubwa kubwa moja kuliko yote ni kwamba mtu yoyote ambaye hana historia ya mpira, hana uweledi wa mpira, ataongoza Simba na Yanga.
Ndio. Shida nyingi nyingi. Ndio. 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 Ndio.
Na hapo yoyote ambaye hana uweledi wa mpira, hana historia ya mpira, ni mweupe.
Mtu yoyote ambaye hana weledi, hana historia, yani ni mweupe kwenye soka.
Kisa tu aidha mtu mwenye pesa yuko karibu naye, au huyu mwenye pesa hawezi yeye mwenyewe moja kwa moja kwenda kuongoza Simba, atatafuta mtu wake akamuweke pale ili asimamie maslahi yake.
Ndio. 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 Maslahi yake.
Huu ni ukweli ambao tunakwenda nao, na ndio maana nasema management ni tatizo katika Afrika Mashariki na Kati, sio tu Tanzania.
Ndio. Sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Na ndio kwa sababu gani?
Ndio.
Ndio ukanda pekee wa Afrika, narudia tena, wa Afrika haujawahi kupata klabu bingwa ya Afrika wala taifa bingwa la Afrika.
Ndio. Ndio ukanda pekee. Ndio. Ala.
Labda nirudie tena, Afrika Mashariki na Kati ndio ukanda pekee wa Afrika.
Rudia. Ndio.
Afrika imegawanywa kwa kanda: kanda ya kaskazini, kanda ya kati, kanda ya magharibi, kanda ya mashariki, kanda ya kusini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Afrika Mashariki ndio ukanda pekee wa Afrika ambao haujawahi kupata klabu bingwa ya Afrika na taifa bingwa la Afrika. Moja ya matatizo makubwa ni kitu kinaitwa uswahili swahili. Imagine klabu ya Yanga inashindwa kulipa mchezaji. Imagine.
Na ndo taarifa yao ipo hapa.
Imagine. How comes? Alafu unasema kuna tajiri.
Alafu kwani wanashindwa kulipa au ni makusudi?
Ni ndio kwamba management.
Kwa sababu utaona hizi timu za Simba na Yanga, hasa Yanga, unajua kuna namna lazima tujue kuwasimanga hawa watu.
Ndio.
Yanga wamekuwa wanapigwa pigwa sana bani na FIFA.
Unashindwaje kumlipa mchezaji? Mlikubaliana, ukamtongoza, mkakubaliana, akaja kucheza, halafu amemaliza karia yake kwa namna yoyote.
Ndio.
Aidha wewe klabu ndio umemwambia sikuhitaji tena, au yeye amesema, lakini ni katika namna ambayo yeye anastahili kupewa haki zake.
Ndio.
Unashindwaje kumlipa?
Kwa sababu yanapotokea matamko, amri kutoka FIFA huwa wanalipa.
Ndio manake. Na kwa nini utoe talaka kwa mwanamke mpaka aende mahakamani? Why?
Au
Ameshasema mimi sikuhitaji, nimechoka kuishi na wewe.
Wewe Hata unajua kwenye of course talaka zipo.
Yeah.
Talaka zipo
Na ni haki ambayo Mwenyezi Mungu haipendi kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu.
Yeah.
Haipendi.
Ni haki ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Mwenyezi Mungu hapendi muachane.
Anachukia sana. Yeah.
Na hata kwenye ndoa zile za imani ya Kiislamu mnapooana pale, mwanaume anapopiga goti pale huwa anaelekezwa ikibidi kuachana basi muachane
Ndio. Kwa wema.
Kwa wema.
Kwa nini sasa paka mwanamke afike BAKWATA?
Kwa nini?
Kwa nini ndio utoe talaka? Unajua kuna wanawake wengine wanaenda kuomba talaka BAKWATA, eh?
Ndio.
Inaidhinishwa kidini na wengine mahakamani kwa imani zingine.
Na wengine mahakamani.
Talaka inaenda kutokea mahakamani kwa Pilato.
Kabisa.
Kwa nini talaka ikatokea kwa Pilato?
Mbona wakati wa kuoana hamkwenda mahakamani na hamkwenda baraza la BAKWATA?
Hamkwenda kwa Pilato? Kwa nini?
Mlipendana, yani wasikia sana bibie, hauchi unakucha, sili silali, haviliki havinyweki, mkachukua na kuona kwa glasi.
Mlipendana. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi, wewe ndo wangu.
Mbona hamkwenda mahakamani kusema hayo? Sasa mmeshindwana ndio mnakimbia kwenye mahakama?
Hii ni tatizo.
Hapana. Kuna shida.
Kuna shida. Sasa wameondoka pale Chamazi kwa vitambo, kashfa nyingi, na namuona Zakazakazi anaendelea sasa kuweka sawa, kuendelea kusummarize kwamba hapana, hao wameondoka wenyewe kwa sababu tumewashtukia.
Haipendezi.
Yaani wanasikisiana mipira, wanatupiana assist kwamba Azam wanasema hao tabia zao ndo zimewakimbiza huku na ishu zao za ulozi ulozi ndo
Yeah.
Sasa
zimefanya watukimbie baada ya
Na
ngoja tufanye mahesabu ya kawaida.
kushtukiwa.
Nani, ngoja tuwaelimishe.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kuwaelimisha wa Tanzania.
Kabisa. Ndio.
Kuna Watanzania wengi wanapenda mpira. Wengi wanapenda mpira, lakini wengi katika hao wengi wanapenda Simba na Yanga.
Mpira. Ndio. Na Yanga.
Sasa fikiria 1935, si ndio Yanga imeanzishwa?
Wengi katika wingi wao. Ndio.
Mpaka leo ni miaka mingapi?
Ni umri wa mtu miaka 89 na 9.
80 Wenye mahesabu mpaka 89. Kwa hiyo Simba
Wanaenda, yani Yanga wanaifukuzia miaka 90.
Sasa tuchukulie Yanga ina miaka 90, haina uwanja wa kuchezea ligi.
Simba ina miaka 88.
Haina uwanja wa kuchezea ligi. Halafu ukiwaambia wanakuambia tutakupeleka maadili. Hawa wana akili kweli?
Hivi kwa nini wanateseka? Unajua Unajua
Miaka 89. Almost 90.
kuna namna lazima tuwazungumzie hawa watu.
Yeah.
Yanga ana miaka 89 anaitafuta 90. Simba ana miaka 88 anaitafuta
Anaitafuta 90 vile vile. Si bado miwili au mitatu.
yes. Hizi pesa, mfano tu, mfano mdogo, kufanya mazoezi pale KMC pale, tufanye mazoezi ya wafanyi pale. Yanga wako Avic, Simba wako Bunju. Lakini mechi pale, kila ukicheza mechi KMC unalipa milioni 6. Unafikiri Simba kaishaacha milioni 6 6 ngapi tu pale tu KMC haraka haraka? Kwa nini mpaka leo wanakubali kupoteza pesa na gharama kubwa kwa ajili ya kufanya masuala haya ya kukodisha viwanja, wakati unaweza kawa wanamiliki uwanja wao na mwisho wa siku wakawa na wenyewe wanaingiza fedha, sio kutoa fedha. Ni kweli hizi klabu zinashindwa kujenga hivi viwanja ama ni makusudi? Unajua kuna siku lazima tuje tukae nao kwa engo hii tu hawa watu.
Unakuwa hata ukikaa nao utapoteza muda bure. Mimi
Hakuna namna tukiwasimanga labda watatusikia.
hapana, sio hazikuanza leo.
Yani haijaanza leo wala jana.
Miaka wameshasimangwa sana.
Hawasimangiki. Kwa hiyo hawasimangwiki.
Sana kweli. Yeah.
Ni hivi.
Yeah.
Look here. Kuna kitu kimoja nakisema mara kwa mara, lakini watu hawaelewi.
Ndio.
Kuna kiongozi leo anaongoza Simba, hajawahi kuongoza mpira kwenye mtaa wake.
Ndio.
Hajawahi kuongoza mpira kwenye kiwango cha kata.
Ndio.
Hajawahi kuongoza mpira kwenye wilaya.
Ndio.
Hajawahi kuongoza mpira kwenye mkoa.
Kwenye mkoa.
Unaenda kwenye dude kubwa kama Simba, dude kubwa kama Yanga, kwenda kufanya kitu gani? Yaani maana yake hujasoma primary school, hujasoma secondary school, O level hujasoma, A level hujasoma, wataka kwenda ili ukawe nani sasa?
Hujasoma. Unataka ukawe lecturer. Unataka ukawe professor.
Just imagine.
Ukafanye nini?
Ukafanye nini?
Unataka aende kuwa lecturer au professor.
Na hawa ndio wengi sasa. Ukienda na weledi ndo unapowabana swasika KADUGUDA kalilia chapati, wanakutengenezea mazingira Watanzania wakuone wewe huna maana.
Ukiwaambia ukweli wana lugha zao
Anza tunakupeleka maadili.
utasikia mfano sasa hivi inawezekana, na ndio ukweli, wanatufuatilia labda wenzetu wengi.
Yeah.
Of course wanatufuatilia.
Of course. Yeah.
Baadaye hizi klipu wakisikia KADUGUDA anazungumza maneno maneno, anatoa madini yenye ukweli, utasikia hizi klipu labda zikimfikia kiongozi fulani wa klabu labda ya Simba, utasikia tatizo sio mzee, hizi media house hizi.
Yeah.
Hizi media house hizi. Sasa zimefanyaje media house?
Au utasikia Anakwambiaje? Na yeye alikuwepo.
Usikia wanatoa tu.
Sasa huwezi kukijua kitu bila kuingia mle ndani.
Unajua
Yeah.
Yaani kwa mfano Mganda au Mkenya anajuaje Tanzania bila kuja Tanzania?
Bila kuja
Lazima aje Tanzania.
Au sisi wa Tanzania Tutajuaje Kampala bila kwenda?
Tutajuaje Kampala bila kufika Uganda?
Hatuwezi
Kwa hiyo umeingia mle ndani ukifikiri kuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia. Imagine mimi kwa mawazo yangu niseme leo, Watanzania wananisikia. Ujio wa Azam kwenye mpira, nilimshukuru Mungu nikasema sasa wanakuja kuleta mapinduzi.
Ndio. Kuleta mapinduzi. Ila kwani wameleta?
Watu ambao wana pesa.
Kwani wameleta mapinduzi?
Yaani mwenye timu anamiliki mapesa, ni katika mabilionea wa Afrika.
Sasa wakati Azam inakuja ndio akasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini unavyoona alhamdulillah imefanya kazi.
Afadhali hata hizo Simba na Yanga Kwa muda wote
Azam unaona wameleta mapinduzi gani kwenye Simba?
Hamna hata moja, hamna hata moja.
Kwenye swala la kiwanja hapo nilikuwa nataka kuongezea kitu.
Aisha sana.
Nilikuwa nasema unajua wakati viongozi hao wanachaguliwa huwa
Watanzania
Ndio.
kuna sera ambazo wanaingia nazo. Hata serikalini pia rais anapokuwa anagombea kuingia madarakani,
Lazima una kipaumbele chako ama vipaumbele vyako.
kuna kipaumbele lazima aje nacho. Sasa ukiangalia kwenye vilabu vyetu sera ambazo nyingi wanaingia nazo, maybe ikizidi sana hapo ni kuipeleka labda Simba hatua ya robo finali ama kuingia hatua ya nusu finali, ndio malengo yao mengi. Wengine wataenda mpaka kwenye kumfunga Yanga. Kwa mfano Mangungu msimu wa mwaka juzi wakati msimu unamalizika, Yes, of course alikiri kwamba wana Simba mnidai kwa sababu niliwaahidi katika sera zangu nitamfunga Young Africans, na aliweza kumfunga kweli mabao 2-0 kama utakumbuka.
Mangungu si ndo alimleta leo Manzoki. Kwamba tayari sisi yani ndo hatukudai.
Kwa tayari adaiwi, yes.
Ndo mafanikio ya klabu kumfunga Yanga.
Yeah. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo unakuta sasa zile sera za hawa viongozi wa juu ambao wanaingia madarakani wanakuwa hawana zile sera. Yes, sisi tunaingia kwenye klabu, maybe sera yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba klabu inapata uwanja wake binafsi. Hakunaga hiyo. Mara nyingi ni kumfunga Yanga ama wakienda mbali zaidi ni Simba au Yanga zifike hatua ya robo finali ama nusu finali.
Lakini Fadhili, kuna namna hao mashabiki huwa wanafurahishwa na kuridhishwa na hizi sera. Mfano leo hii tunaona Simba kapigwa mara 4 na Yanga.
Yeah.
Yaani ingetokea injinia anasema mimi mkinichagua nikiwa rais wenu, mimi kila unapokutana na Yanga
Nitaendelea kuwafunga.
na Simba
nitakutana na Simba, atachezea kipigo, atakula kibano, na kweli yanatokea.
Nitaendelea kuwafunga. Anapata.
Watu hawadai uwanja, watu hawadai chochote, lakini wanasikia raha Simba anavyoadhibiwa.
Yeah, of course. Yeah. Hiyo ni nzuri kwa mashabiki pale ambapo timu inakuwa inapata timu ni yani hicho unachokisema wewe ni nzuri pale ambapo timu inakuwa inapata matokeo.
Sasa ni nzuri hamna uwanja.
Vipi ambapo timu ikiwa ipati matokeo? Hawa mashabiki ndio watakuja watajaji. Kwa nini timu inamfunga tu Yanga ama inafika robo finali? Why hatuna uwanja wetu? Kwa mfano akija kiongozi ana vision, yani anauona kuona mbali kwamba mimi nimeingia kwenye klabu nataka sera ya kwanza kwenye ama kipaumbele cha kwanza nitengeneze uwanja. Sidhani kama kuna watu watamsupport.
Hawamuelewi. Hawamuelewi.
Lakini kuna namna hawa mashabiki
Sidhani, yeah.
Hawamuelewi.
wanafanywa na hawa viongozi wao. Kuna namna hawa mashabiki wanafanywa na hawa viongozi wao. Hawa viongozi ambao tunasema hawasimangiki na hawajaanza kusimangwa leo kwa sababu ya kumiliki viwanja vyao, Simba na Yanga.
Ndio.
Tumesema Yanga anaenda miaka 90, Simba anakwenda miaka 90. Bado hawana viwanja. Leo hii vita wanagombania uwanja wa KMC. Baada ya Yanga kuondoka Chamazi kwa masimango makubwa, wakati uwanja ule ulikuwa na mstiri.
Yeah.
Kuna namna hawa mashabiki wanafanywa na viongozi wao. Unajua wanafanywa nini?
Na. Ndio.
Hawa viongozi ni kama wanafanya makusudi. Mbona linapotokea swala la vile vikao vyao vya kikanuni, vya kikatiba za klabu zao, mbona unapomwona president sijui mwekezaji wa klabu, mfano tu Simba, mbona wakipanda wakiwa kwenye podium, mbona wanasema wanazungumzia kujenga viwanja kama kila siku, yani danganya toto.
Ndio. Lakini havikamiliki.
Yani wanazungumzia issue za kujenga viwanja na sera zisizokamilika ama ndoto zisizotimia kila wanapokuwa kwenye podium pale kwenye vile vikao vyao ama mikutano yao ya kikatiba za klabu zao. Kwa nini pale wanazungumza issue za kujenga viwanja? Kwa nini hawakumbuki baada ya pale na klabu zinaendelea? Si wanafanywa makusudi?
Ndio maana anasema kwamba Makoa, sisi sera zetu sio kipaumbele kikubwa. Yaani hamna kiongozi ambaye anaingia madarakani akiwa na sera kwamba mimi lazima nifanye kivyovyote vile malengo mengine asitimie, lakini la kwanza uwanja ufanyike.
Labda nimrekebishe kidogo.
Msaidie.
Sio hamna kiongozi, viongozi wapo.
Wapo.
Sema viongozi wengi. Usiseme kila kiongozi. Tupo ambao tumekataliwa kwa kuleta sera kama hizo.
Lakini sasa yani
Tumekataliwa sisi.
Wewe Kaduguda,
Viongozi wapo wachache. Isipokuwa ndio nilichokuwa nasema juzi.
Ndio.
Mimi namshukuru sana Mama Samia.
Ndio.
Huwezi kwenda nje na vitu alivyovishauri au alivyoviagiza Mungu ukafanikiwa.
Ndio.
Huwezi.
Huwezi, eh?
Huwezi. Huwezi. Mwenyezi Mungu amesema hivi, na kuna msemo mmoja unasema itafute elimu hata kama iko mbali zaidi ya China, Ifuate.
Ifuate. Ipo hiyo.
Na Mungu kwenye Mithali 4 mstari wa 13 amesema kwenye Biblia, Injili, kitabu moja ya vitabu vikubwa alivyokabidhiwa Daudi.
Ndio. Kwenye Biblia, Injili, Kabisa.
Umenielewa vizuri? Usimwache elimu akaenda zake, kwa sababu elimu ndio uhai wake.
Kabisa, Kabisa.
Na kwenye msahafu Mungu amesema ikra bismi rabbika alladhi khalaqa ikra wa rabbukal akram alladhi alama bil qalami alama al insana ma lam ya'lam.
Ndio. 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 Naam.
Huyu ni Mungu, sio mzungu, sio Mwarabu, sio Muhindi. Amemwagiza binadamu soma.
Soma.
Soma kwa jina la Mola.
Soma. Mtu hana elimu ya mpira, elimu ya darasani hana, leo anaongoza Simba. Kisa na mapesa mengi. Mali bila daftari hupotea bila habari.
Hupotea
Kumiliki pesa peke yake bila expertism. Ndio maana nimekwambia management katika East and Central Africa ni shida. Watu ni wajanja wajanja, Waswahili Swahili.
Kwa hiyo kuna namna Kaduguda wewe ulikuwa ukileta sera nitajenga uwanja, wanasema huyu anakuja na sera gani?
Mimi sio nimesimamishwa Simba kwa kutaka mambo mazuri.
Yaani wewe unaonekana unaleta vitu vya ajabu ajabu.
Nimesimamishwa Simba.
Unaonekana mtovu wa nidhamu.
Mimi nikikwambia historia yangu, na ndio maana wana Simba wengi wenye akili timamu mpaka leo wanaomba nirudi.
Ndio.
Wenye akili timamu.
Hebu historia yako kidogo. Tushare bana, share na vijana wako, share na wasikilizaji wako.
Kuna ombwe la elimu kwenye mpira wa Tanzania.
Ndio.
Ni kwamba na wanasema kabisa mpira hautaki elimu.
Ndio.
Nani alikwambia kuna kitu ambacho hakitaji elimu?
Huwa wanasema hivi. Na kuna wengine wanaenda mbali wanasema mpira ni football ni kama baiskeli tu.
Ukijua kuendesha. Sasa tumejua mpaka leo tumeenda wapi?
Ah. Wapi?
Hakuna
Wapi tumefika?
Hakuna.
Hata hiyo baiskeli kuna wakati inafanya kazi.
Africa Cup of Nations tumekwenda mara tatu.
Sababu baiskeli yako inafanya kazi gani?
Angalia DR Congo ameenda mara ngapi? Na sisi tumepata uhuru kabla ya DR Congo. Tuna amani mpaka kwenye meno. DR Congo wana vita kila siku.
Yeah.
Unajua kuna semi nyingine ni za kuwadanganya watu, kufunika akili za watu.
Kabisa.
Kuna vitu leo nilikuja kwenye gari, kuna mtu alikuwa anaongea mambo ya Simba na Yanga, nikamwambia wewe Simba na Yanga kwa sababu huzijui.
Of course.
Uko nje hujawahi kuingia mle. Hata mimi nilivyokuwa sijawahi kuingia, nilikuwa na mawazo tofauti na jinsi zilivyo. Hivi kweli Yanga ikishindwa kumlipa mchezaji mmoja tu, na wanatajiri na wanajivunia tajiri, ni kuleta sifa mbaya katika nchi na zile klabu zenyewe.
Tatizo. Tatizo.
Hizi klabu zimeanza kwenda juu kwenye soka la Afrika.
Ndio. Ndio.
Sasa kule juu wanaposikia hata mchezaji mmoja tu wameachana nao, wameshindwa kumlipa.
Ndio.
It's a shame.
Unajua tupo hapa kwa ajili ya kukupasha taarifa za kimichezo.